Amefika akakuwa senator, na sio tu senator, akakuwa deputy whip katika Senate. Ni wengi sana wangetaka kuwa huko. Na vile baba alikuwa na fabricate chuma, please fabricate this country so that you can be stronger and better. Sitaki kusema sana, lakini nataka kuongea tu kidogo juu ya hii maneno ya BBI. Niseme hata nyinyi najua nikiona watu wa Murang'a ni watu mmechanuka. And you can clearly see what has been happening. Na wakati mwingine ningeomba, I wish wengine wetu tungenyamaza ndio mjionee kwa macho, lakini hata kama tunasema najua mnajionea ya kwamba a process that is supposed to be about uniting this country is taking a very clearly partisan approach, is being built as a campaign team for some people, is being used to say huyu alishinda, huyu hakushinda, is being used to say nyinyi watu wa hapa ambao si watu wafupi, watu wafupi mwende huko kwenu, watu warefu mwende huko kwenu, watu wa kabila hii mwende huko, kabila hili mwende huko. For me, and I've been very supportive of the BBI process, that is not the process that I've been supporting. Si kuunga mkono BBI, Ledama Olekina ambie Wakikuyu wangu huko Narok mrudi kwenu Murang'a. Si kuunga mkono BBI, Rasanga aseme sijui kuna kura ziliibiwa na aseme ati ukisema BBI sijui unasema nini. That is not the process I supported. And so therefore, because we are politicians, and politicians can say anything and do anything, ningetaka kuomba former Prime Minister, yourself and the President, just to tame us, to put us in check, that you don't spoil an otherwise good process. Kama kungewezekana tukuwe na summit ya hii BBI, na ningependekeza rais akuwe katika hiyo summit, akiwa chair wa hiyo summit, na makamu wake akiwa makamu wa rais, bwana Prime Minister akuwe hapo, bwana Kalonzo akuwe hapo, Musalia akuwe hapo, so that at least we use that to bring the people together. Because kama hatufanyi hivyo, this process is not heading anywhere. And a process that's supposed to be for uniting this country will go wayward. Na sisemi ya kwamba nyinyi ndio mtatuambia vile tutafanya. Nasema tunahitaji hygiene in this process. And we need some speed governance in this process. And we need some good order in this process. So just consider. Ndio hii BBI isisemekane ni ya kukaranga huyu ama ya kusaidia huyu. Let us have a summit ya hiyo BBI ndio tukue pamoja. Mwisho, Mheshimiwa Ndindi, kuna mambo ambayo sisi katika hii eneo hatutakubali. Umesikia kutoka Kakamega, Kisii, Mombasa, Kitui ambapo mimi nilikalia mchanga, Narok, Garissa. There is a very well choreographed process of saying that people of this country should not vote for their president. Na mimi nimeuliza watu, mumechoka kuchagua rais, ndio sasa tuwachagulie sisi tukue huko bunge. Na mimi wananchi wameniambia hawajachoka na wako na akili timamu ya kuendelea kuchagua rais. So no matter what system, and we are not saying don't expand the executive, lakini hawa wananchi sio wapungufu wa akili, wanaweza kujichagulia rais. So hii maneno ya kutaka ati sijui parliamentary system tuende huko bunge tuheo ngiri 10 tuhakĩrwo kĩoro tuthure rais ũranunga mai, tũtige ũhoro ũcio. Ngai twamũrathime na mwĩke wega.